Napenda kuzungumzia soka la vijana. Sasa wadau wa mpira wanaodhamini vilabu hivi inabidi sasa waweke nguvu kuhakikisha kila kilabu kinachodhaminiwa na mdhamini kipate timu B, timu C na timu E ili tuweze kuzalisha vijana wetu wengi wa Kitanzania ambao wanaweza wakapata platform sehemu mbalimbali kwenda kucheza mpira. Mimi naamini tukiwekeza kwenye soka la vijana tunaweza tukatengeneza taifa lenye nguvu kimpira. Tunaweza tukatengeneza taifa ambalo litakuwa ni historia kwenye dunia kiujumla. Kama tutawekeza kwa nguvu, tutawekeza kwa akili, tutawekeza kwa maarifa bila bla bla. Yaani tukiacha siasa, tukachukua nguvu tulizonazo, tukachukua muda tulionao, tukawekeza kwenye mpira wa vijana, tunaweza tukaiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia kimpira, tunaweza tukaiweka hivyo. Mimi nafikiri sasa ni muda wa kuamka, wadau wa mpira, ni muda wa kuamka, wapenzi wa mpira, kutoa mawazo yetu, kutoa nguvu zetu, kutoa akili yetu, kuhakikisha vijana wanapata platform ya kwenda kwenye akademi mbalimbali, kucheza mechi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye vilabu vyao. Unakuta labda Yanga B kwenye msimu inatakiwa ipandishe wachezaji wawili mpaka watatu. Wale wachezaji watakavyokuwa wanacheza kwenye klabu kama Yanga na Simba, tayari wanaweza wakaonekana kimataifa. Kwa mfano kama saizi unaona Mzize anasumbua kwenye soko la mpira Afrika na dunia kwa ujumla. Hiyo ni platform ambayo ilionekana. Sasa tukiwazalisha kina Mzize 30, hatuwezi kukosa kina Mzize 15 kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukienda kuwapeleka nje ya mipaka ya Tanzania, tayari ramani ya mpira inaanza kuonekana. Kwa sababu mimi napenda sana watangazaji wa mpira wanaokuwepo nje. Wanavyokutangaza kama ukiwa kwenye form nzuri, wanataja na taifa lako. Kwa taifa letu kwanza litatangazika. Tunaweza tukapata platform ya kutembelewa na tuseme na timu mbalimbali katika namna ya kuja kuona vipaji. Mawakala watakuja, wawekezaji watakuwa wengi kuhakikisha tunaona nini, na pia kutangaza utalii wa Tanzania kwa sababu itaanza kusomeka kidunia. Na mimi ninachokitaka hapa kwenye Afrika tayari tumeshaanza kuwa na jina. Sasa tunyanyuke kwa nguvu moja, tuende tukaitangaze Tanzania kidunia, tuwe na nguvu ya kuwa na wachezaji kwenye kila dunia ya magharibi, kwa sababu wao wana dunia yao. Kwa hiyo tunatakiwa tupeleke na sisi nguvu zetu kule ili kuhakikisha kila mtu anavyotaja mdomoni mwake kuhusu swala la mpira aitaje Tanzania, kwa sababu bila hivyo mimi na